Bwana asifiwe. Basi niwaombe Wakristo wengine mkae. Basi naomba tutulie tunapojiandaa kwa ajili ya kuanza ibada sehemu ya pili, ibada ya vijana wetu wanapojiandaa kwa ajili ya kuvishana pete. Na wakati tunafanya mawasiliano mwishoni kabisa, upande wa kijana wa kiume walikuwa hawajafika wale familia. Mwongozo wetu wa ibada sio nyingi sana, kwa naomba tuvumiliane wale wachache ambao watakao pata basi watakuwa wametuwakilisha sisi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kwanza maneno yale ya utangulizi. Tumpe mwinjilisti Rebeka asome maneno yale ya utangulizi ili tu.
Ndugu wapendwa, wakati wa kuvalishana pete ni wakati wa kutangaza hadharani mchumba na kuweka bayana ahadi na makubaliano ya kukusudia kuoana. Kwa sababu hiyo, hili ni tendo la furaha kwa familia, jamaa na marafiki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba Zakaria na Festa wako mbele yetu ili kutimiza kusudi lao. Basi niwakaribishe nyote tufurahi pamoja na tuwaunge mkono katika jambo hili ambalo ni jambo lenye neema na baraka kubwa sana mbele za Mungu, ambalo linaleta heshima kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Basi tuombe, tutaimba ile tenzi namba 26, Yesu nipendaye, beti cha kwanza na cha pili. Yesu unipe
Binti yetu avalishwe pete ya uchumba kwa kusudi ya kuoana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante. Shangazi anasema kwa kujiamini kabisa kwamba mimi sina shida, nakubali kabisa. Tena kwa jina la Baba na Mwana. Na tuombe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tunaomba ee Bwana ubariki pete hii iwe dalili ya kuweka wazi ahadi na makubaliano ya kuoana kwa vijana wetu hawa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa tuombe ninyi wazazi, tunawaruhusu mrudi.
Kwenye viti vyenu, na ninyi mliowasindikiza msogee pembeni, maana hapo hapawahusu sasa. Msogee nyuma kabisa, yani nyuma kabisa, sije mkawaibia. Tunaomba mtazamane, tazamane. Zakaria, mbona leo sio mjanja? Huyu jamaa huwa mjanja kweli kweli. Sasa
Iwe alama ya uchumba wetu na dalili ya wazi ya makubaliano na makusudio ya kuoana kwa maisha ya pamoja na familia. Mungu na atujalie kufikia makusudio hayo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Naomba kupiga magoti. Zawadi gani mimi nitamtoa ila Baba pokea tena tena, bariki Bwana, uzijaze, uzijaze baraka pia pia na roho mimi nitoe nini ambacho cha riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Mungu, tunawaweka mikononi mwako watumishi hawa, twakusihi uwajalie kutimiza makusudio yao. E Bwana, uwalinde kwa mkono wako wenye nguvu, wasiumbishwe na mwovu. E Bwana, wafunike kwa upendo wako wa kweli, wazidi kupendana hadi watakapooana. Mwenyezi Mungu, tunawaweka mikononi mwako watoto wako hawa ambao leo wamevishana pete ya uchumba, na ushukuru kwa wao kupendana na kuchumbiana hata kufikia hatua hii ya kuvalishana pete ya uchumba. Wajalie wazidi kupendana hadi watakapofikia hatua hii ya kuvishana pete ya wajalie wazidi kupendana hadi watakapofikia lengo lao la kufunga ndoa. Wajalie wayatunze vyema, walee na kuleta heshima kwako na kwa wazazi wao. Tujalie sisi sote tuliokusanyika hapa kuendelea kuwaunga mkono hadi watakapofikia kusudi lao hilo. Tujalie haya, e Bwana, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi kabla ya kuwaombea wazazi wa familia zote mbili, Niombe wasimame, na ninaamini Zakaria ana neno la kusema kwa ajili ya mchumba wake, kama Isaka alivyosema katika mabinti wote huyu amewazidi, si ndio jamani? Sasa ana wimbo, hebu tumsikilize katika wimbo alio nao. Karibu.
Kwamba mimi nakupendaga, uvumilivu umenishinda beba love, nimeamua nikutambulishe kanisa wajue, baby I love you. Uvumilivu umenishinda beba love, nimeamua nikutambulishe watu wote wajue kwamba mimi nakupendaga. Nimekaa kimya kwa muda mrefu, nimeamua nifunguke. Uvumilivu umenishinda beba love, nimeamua nikutambulishe. I love baby. Oh, I love baby. I love baby. I love baby. Uvumilivu umenishinda beba love, nimeamua nikutambulishe watu wote wajue kwamba mimi nakupendaga. Uvumilivu umenishinda beba love, nimeamua nikutambulishe mataifa yajue kwamba mimi nakupendaga.
Kuwalea na kuwashauri na kuwasaidia vijana wao hadi watakapofikia makusudi yao waliokubaliana leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa, uchumba sio ndoa. Na ninyi nimeshakaa na ninyi, nimezungumza sana. Nikawaambia siku hizi mambo yamebadilika, wanaweza kuwasiliana kwa message, wakapigiana simu, au uvumilivu ukiwashinda kabisa, kama ilivyosema leo moyo basi ofisi yangu iko wazi, nitawapatia wakae wazungumze hapo. Baada hapo warudi wapi? Sawa. Shangazi, usiwakaribishe nyumbani. Kama wanakuja basi waje hata wawili watatu, lakini sana wakiona hawawezi kwenye simu haitoshi kuzungumza huko. Maana hata jana mmoja akawa na simu akasema mliongea sana kwenye simu usiku. Kwa hiyo basi Mje kanisani mkakaa kanisani mkazungumza, au ofisini mkazungumza mkamaliza, basi baada ya hapo maisha yana. Lakini basi tuendelee kuwaombea, na jana niliwaambia pia waandae sadaka yao ya kumshukuru Mungu kwa tendo hili. Na asubuhi nikawa naongea na watumishi wenzangu ofisini kwamba tunatamani kuona vijana na mabinti nao pia wapande mbegu. Yaani kwenye sadaka hii kwanza vijana mabinti ndio mtangulie, sisi wazee tutawasindikiza tu, lakini hawa wakishatoa mabinti na vijana, yani wale ambao hawajaoa na kuolewa, mpande mbegu. Sawa jamani? Basi tunaomba
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kutoa shukrani wakituongoza hawa na wale vijana ambao wanataka kupanda mbegu, ila na wazazi na walezi, panda mbegu kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya kijana wako, kwa ajili ya ndugu yako, ili Mungu amjalie kufikia wakati kama huu na hatimaye hatua ya mbele zaidi ya ndoa. Basi baada ya sadaka hiyo watakaa hapa mabinti, viti hivi hapo viwili, na vijana watarudi walipokuwa wamekaa, na kwaya ya Bright Star watakuwa wakiimba wakati tukimtolea Mungu sadaka hiyo. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wimbo umepotea tuone, tupigie hata muziki.